Zitakazowajengea vijana kwanza uzalendo, ujasiri, lakini vile vile na kuipenda nchi yao, lakini vile vile na kuwapelekea na kujifunza kujitegemea. Kwa maana vijana tunao wengi wanaomaliza shule sasa, na tuna imani kwamba tukiwa na vyuo hivi tutawajenga vijana wetu kwanza kuipenda nchi yao, kuipenda bara lao la Afrika, lakini na kwenda katika misingi ya kiuchumi ya kukomboa bara la Afrika kiuchumi. Na ndilo lengo kubwa la chama hiki, la chuo hiki. Kama mnavyokiona ni chuo kikubwa katika Afrika, ni chuo cha kimataifa, ni chuo ambacho kimegharimu takriban bilioni 100 kwa maana ya dola milioni 45. Sio jambo dogo, na ni msaada kutoka katika chama rafiki, chama cha CCP cha Jamhuri ya China. Kwa hiyo ndugu zangu, tunasema ni furaha kwa sababu ni hatua ya maendeleo, na kama tunavyojua elimu ni ufunguo wa maendeleo, na hii ni sehemu ya ufunguo wa maendeleo ya elimu, elimu inayokwenda kugusa namna ya kuwaweka Watanzania katika uongozi na katika kujenga nchi yao na kuipenda nchi yao, lakini vile vile uzalendo katika nchi yao. Kwa kweli ni jambo la furaha. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu na marais waliopita ambao kimsingi walianza kusimamia ndoto hii na hatimaye imekamilika. Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa na kina mambo makubwa, na kati ya mambo makubwa ndio haya. Ndio maana watu wanasema, Chama cha Mapinduzi kiko muda mrefu kimekaa. Sio kiko muda mrefu kimekaa, kina misingi. Mojawapo wa misingi ya Chama cha Mapinduzi ni pamoja na kuzaliwa kwa chuo hiki. Na chuo hiki kitaendelea kukifanya Chama cha Mapinduzi kiendelee kukaa madarakani. Ndio mizizi yenyewe, hakitoki hewani wanavyofikiria kwamba ni rahisi tu kukitoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Kiende wapi na wakati kinajenga misingi ya madaraka inayoleta siasa njema na uchumi kwa ajili ya wananchi wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kama unavyokiona ni chama kongwe na ni chama ambacho kiliongoza kupigania uhuru kusini mwa Afrika kama mnavyofahamu, na mafanikio makubwa haya yalitokana na nchi yetu ya Tanzania chini ya usimamizi wa Chama cha Mapinduzi wakati ule TANU na ASP.